Ilikuwa mnamo tarehe 8, ilikuwa tarehe 7 kuamkia tarehe 8 usiku saa 9 kama na dakika 20 hivi, na ndiko ile nguzo aliyetangulia yule mwenzangu kuitaja kwamba ilikatika. Huyu kijana alibishana na wenzake kwamba mimi nataka nitoke kwa sababu tuna mawasiliano humo ndani ya duara. Ila sasa kwa sababu ya hilo tukio kuanguka kwa mawe, ilipigwa ile poromondo ikavunjika. Sasa yeye akajiamini kwamba apande kutoka juu, kwa sababu wakati tuna ishara nyingine ya pili, kama mawasiliano yamekatika unatikisa kamba. Alitikisa ile kamba, kumbe na ndipo kile kifusi kilishuka, kile kikubwa kikapoteza mwelekeo, na hawa bwana wakatoka kwenye lile duara waliotokea.
Hatua ambayo inaendelea mpaka sasa ni ule uondoaji wa mawe kwenye eneo ambalo limefukiwa ili hapa, kwa sababu ukiangalia ile eneo lipo katika ili lote likabaki ni hall, kwa sababu hii hapa nguzo ili katika haikuishia nguzo tu peke yake kuanguka, hata sehemu ya dari ili katika ikaanguka ikajaza hapa, kwa maana yake kuna kifusi kikubwa. Jitihada zimeendelea mpaka jana, na hatua ambao sasa wamefikia ni kwamba tulipofika upande huu ambao sasa tunaelekea mwishoni, kuna majabali makubwa ambayo yanahitaji angalau kupunguzwa size, kwa maana ya kuyachoronga na kuyapasua ili yaweze kutolewa.
Tunaamini tutamwokoa ndugu yetu na tuendelee kumwomba Mungu kumwokoa akiwa hai ili aweze kuungana na familia pamoja na kutekeleza majukumu yake. Lakini tukio hili lilotokea litukumbushe tena wajibu wetu wa kuzingatia sheria na usalama mahali pa kazi. Mtaona kwamba kilichosababisha ajali hii ni nguzo inayoshikilia dari kukuliwa. Na bahati mbaya sana, maeneo mengi sana yanayotokea ajali kama hizi utakuta mazingira ni ya namna ile. Na kwa kuwa tuna inspector wa kwenye mgodi, lakini tuna inspector kutoka ofisi ya madini, hawa watu ni muhimu sana kushirikiana kukagua mara kwa mara mashimo yetu, kuyaangalia yana hali gani.
Nitaomba utusaidie tupate afisa madini wa wilaya. Tuna afisa madini wa mkoa wanakuja hapa mara kwa mara, wanafanya kazi nzuri, lakini pamoja na hayo ni muhimu tupate afisa madini wa wilaya ambaye anaweza kuwa karibu na wachimbaji hawa, na ofisi pia inaweza kawa ni Mwamashimba hapa hapa akawa karibu. Kwa hiyo changamoto yoyote ikitokea hapa, yuko karibu kutoa elimu.